Ni kweli macho mengi kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere yametabasamu kwa burudani za Juma Kaseja, yakacheka kwa raha za Juma Pondamali. Macho yao hayakuwa na hofu walipoiona mikono ya Ivo Mapunda langoni. Clean sheet ndilo neno lililotawala kwenye akili zao kwa dakika zote 90. Shukrani nazielekeza kwake Maulana, amenipa utajiri wa afya na macho yenye nuru, kisha akanizawadia bonus ya kumtazama Aishi Salum Manula, mtu kweli kweli, mjukuu mmoja wa Mwalimu Nyerere kutoka Kilombero, Morogoro. Nitarudi kuzungumza nanyi wa Tanzania, subirini niungane na Aishi Manula kwenye laini ya simu. Halo Aishi, habari za Morogoro, shujaa wa lango? Au tayari umekwisha ikanyaga ardhi ya Chamazi? Samahani kwa hii namba ngeni. Ni kweli nilikupigia majira ya asubuhi, lakini simu haikupokelewa. Nashukuru umenipigia. Jina langu ni shabiki wa wachezaji wa Kitanzania. Leo hii napiga simu kutoka kwenye ukumbi wa kikao cha mashabiki hapa Tandahimba, Mtwara. Nina ujumbe wako kutoka hapa ukumbini. Kwanza pongezi kwako kwa kuwa miongoni mwa magolikipa wa Kitanzania waliodumu kwenye ubora mkubwa kwa kipindi kirefu sana. Sisi hatuwezi kukupa maua, ila tumeazimia kukupa bendera ya Tanzanite, bendera yenye karatasi na kalamu. Ikiwa utakutana na wanafunzi popote uendapo, basi utawakabidhi kalamu na karatasi, kisha wataandika machache kati ya mengi ambayo yatawasaidia kulinda mikataba yao. Balaa lako pale Azam FC liliwafanya mabosi wengi kusitisha mikataba ya washambuliaji. Kwenye vijiwe vya soka waliitwa washambuliaji uchwara, ukaifanya Azam FC kuwa himaya ya clean sheets. Nyasi za viwanja vya ugenini hazikufurahiwa na washambuliaji kutoka vilabu mbalimbali. Ulipokwenda kwenye mbuga ya Msimbazi uligeuka kuwa simba mkali katikati ya milingoti mitatu. Waliteseka swala, nyumbu na hata tembo goigoi walikumbwa na mateso makali. Hakuwepo wa kuwahurumia. Aishi Manula kaka, wewe utaishi milele kwenye mioyo ya Watanzania. Umeifanya bendera yetu ya taifa kuwa salama na heshima iliyotukuka. Nikupongeze tena kwa kurejea Azam FC. Ubora wako umekurejesha tena nyumbani kwa heshima ya mwanajeshi aliyerudi salama vitani. Unadhani ni kipi tutajivunia kuhusu mpira wetu kama si kuwa nawe kwenye hii ardhi yetu ya Afrika Mashariki? Aishi kaka, kuna simu ya mwakilishi wa Watanzania inaingia hapa, bila shaka anataka kujua tumezungumza jambo gani, lakini nimalize kwa kusema kuwa wanasimba watakukumbuka sana jinsi ulivyowafanya watambe kwenye mashindano ya CAF. Umewapa mataji, heshima na medali. Tunatumai kuwa utakuwa chaguo namba moja chini ya mkuu wa benchi la ufundi la Azam FC. Dua zetu zipo nawe wakati wote. Nimerudi kwenu wa Tanzania, nimezungumza mengi na Aishi Manula, lakini kubwa kuliko amenihakikishia kuwa tutamuona kwenye ubora ule ule akiwa na jezi ya Azam FC kwa mara nyingine.